Okay, ni kushukuru sana mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel ya kwetu, na kama bado hujawa mwanafamilia, ni kuombe tuwe mwanafamilia kwa kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, na pindi tunapokuwa tunaweka video zetu na kwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Leo kwenye habari kubwa tumepokea habari kutokea kule Sumbawanga kutokana na taharuki ambayo imeweza kutokea katika mji huo, kusemekana kwamba wako watu ambao wamekuwa wakiripoti matukio ya kuweza kuibiwa nyeti zao. Baadhi ya watu wameweza pia kutoa ushuhuda ama wameweza kuwa mashuhuda wa kuweza kuelezea matukio hayo na kwa jinsi gani waliweza kuibiwa sehemu zao za asili. Hebu nimekuandalia video hii uweze kuitazama na kuweza kujua ni kwa kiasi gani ama kwa jinsi gani wameweza kuwa wanaibiwa hizo nyeti zao. Na asante kwa kuweza kutufuatilia. Mr. Simulizi, msimulizi wako hapa. Karibu tuungane katika video hii kuweza kufahamu zaidi.
Alivyojigusa akasema, huyu baba hajanirudisha mzigo wangu, ameniwekea kakitu kadogo sana kafupi afu kagumu. Asante. Kwa majina naitwa Monica Yusufu, mkazi wa hapa Mandela kwenye vitanda hapa. Mimi nilichokiona kweli, kijana wetu huyu ni anayebadilisha magesi, anauza gesi hapa. Nilimwona ghafla akapita hapa na kijana wa bodaboda amefika pale, niliona wakamsimamisha baba mmoja hivyo, wamemsimamisha. Walivyomsimamisha, baba, tuna shida na wewe kweli. Yule baba alisimama, alivyosimama yule kijana alijieleza kwamba baba ambaye amenigusa ni huyu hapa, na wale vijana wakamwambia hivi, we baba, tunakuomba huyu kijana tumekuona ulivyomgusa kwenye magesi pale, umemshika kwenye bega, ulivyomshika kwenye bega mtoto aliona mwili umemsisimka, lakini mwili ulivyomsisimka akajigusa sehemu za asili, akakuta sehemu za asili hazipo. Afu ghafla wewe ndio maana tumekufuata paka hapa tuliye kuona umemgusa, tunaomba mrudishie huyu mtoto mzigo wake huu uliochukua. Yule baba alisema mimi sijui wala sielewi. Kweli waliendelea kumbembeleza yule baba, baba, sisi sio wajinga wa kuja kukuvamia wewe ambaye umefanya hili tukio. Tunakuomba kwa vile wewe ndio umemgusa na mzigo wa mtoto umetoka, ni wewe, tunaomba mbaka mbadi kamrudishie huyo mtoto mzigo. Walimuomba yule baba, wakamuomba kwamba tunaomba nenda kwenye vipagala vile kule vya kanisani kule. Walienda na yule kijana, walivyoenda yule kijana walivyorudi na yule baba alivyojigusa akasema, huyu baba hajanirudisha mzigo wangu, ameniwekea kakitu kadogo sana kafupi afu kagumu. Mtoto yule alivua kabisa, alivua zarani, kasema jamani, angalie naliko niwekea ni aka kagumu afu ni kafupi. Wakaendelea kumbembeleza baba, baba, kwa nini umemrudishia kaka kadogo? Mrudishie mzigo wake uliobeba. Yule baba aliendelea kubishi, ndio watu walijikusanya pale kweli, kukusanyika kuona na taarifa ambazo watu wameziona kabisa kwenye redio Tunduma huko, wametoa taarifa, watu wameziangalia kwenye taarifa, wakasema kumbe na hapa Sumbawanga imetufuata hii, ili jaribu limetufuata. Ndio wamembembeleza yule baba, wamembembeleza baba, tunakuomba mrudishie huyu mtoto huu mzigo. Lakini yule baba aliendelea kubishi, ndio maana watu walikusanyika wengi kweli, wakaendelea kumpiga, kumdai kwamba mrudishie mtoto mzigo.
Kwa majina naitwa Eli Kipeta, ni mkazi wa hapa Sumbawanga. Nimesikia tu kwamba jamaa pale amemshika kijana wa watu, alipomshika jamaa akasisimka, akasema kwamba mazingira ya huku naingia sehemu za asili hamna, amefifia. Basi washikaji kwenda kumkagua kule, wakakuta ni kweli. Alipokuta ni kweli, akarudi hapo kumwambia bwana, huyu tumeenda kumkagua kijana, kweli kitu hamna, tunafanyaje? Basi ndio ikawa mvurugano hapo na hapa na pale na nini, ikaonekana kwamba jamaa ameshindwa kutoa maelekezo yanayoeleweka, kwamba kusema kwamba mimi ndio nimechukua huo mzigo. Ikawa kidogo kidogo mafande kwa ameshatokea hapo, wakaja kumchukua jamaa wakampeleka huko kati.